Definitely ndani ya Survivor Series, na tayari mgeni wetu ameshafika ndani ya studio zetu asubuhi ya leo, na si mwingine tuko naye Mama Nelima Matrin ndani ya studio zetu, na sitaki ku preempt yale ambayo atakuwa anayazungumza leo, lakini hawa ndugu yangu ni kina mama ambao tunawaita katika majumba yetu, wanakuja kutufanyia usafi katika yale majumba yetu, lakini wanapitia mengi sana katika haya majumba. Ndani ya Survivor Series kila Alhamisi tutakuwa tunaangazia tu stori za watu mbalimbali. Mama Nelima, karibu sana ndani ya studio zetu asubuhi ya leo. Utasongea tu karibu na mic hapo na uproject tu sauti, Mama Nelima, bila usiogope, usiogope tu. Kwanza kabisa tuweze kukujua tu Nelima, na utuambie hii ndo kazi ambayo ulianza nayo au kuliendaje endaje, tueleze tu story yako.
Asante. Kwa majina naitwa Maureen Nelima. Nashukuru Mungu kufika mahali hapa. Kwa kweli kwangu mimi safari yangu ya maisha imekuwa ndefu sana.
Mm-hmm.
Wakati imekuwa ndefu, nimepitia hali ya changamoto mingi. Lakini kupitia kwa hizo changamoto nashukuru Mungu bado niko hai.
Yeah.
Kabla ya hiyo, mi natoka sehemu za Kibera, mtaa wa Line 7.
Mm-hmm.
Nashiriki katika kanisa la Elevation Church.
Yeah.
Niko chini ya mchungaji Pastor John Sore.
Mm-hmm.
Hapo ndio anaendelea kutulisha neno la Mungu. Kupitia hapo hivyo, mi nimeishi maisha ya kufua nguo.
Mm-hmm.
Kufua kwangu nguo ninafulia, tunakaa kwa ile jiwe wamama wengi wenye hatuna kazi, tunaongojea hapo hivyo ili ya kufua nguo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Changamoto zenye ziko kufua nguo, unaweza pata pengine umeenda kwenye nyumba ya mdosi, mdosi amekuita umfanyie kazi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kuna wale ni wazuri na kuna wale wako tu na zao.
Mm-hmm.
Lakini sababu sisi ni wamama na tunapitia ile changamoto, unaweza enda kazi ya nyumba unafulia mtu nguo. Wakati unamfulia nguo, uende kaa huu mdosi ni mdosi mwenye ako kivyake, yani ako peke yake ama familia yake iko mbali kikazi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mwingine anakuambia utafanya kazi zote, kama uelewi unashindwa kazi zote ni gani.
Mm.
Ukishamaliza kazi anakuambia hii kazi ndako unifanyie hii kazi. Na kama huwezi kubali hiyo kazi, kulipa pesa ni ngumu.
Kazi gani hiyo?
Anakwambia ukishamaliza hii kazi, so ushafanya usafi yote kwa nyumba, ya kusafisha tumanguo hapo hivyo, nyumba, vyombo.
Ambayo labda ni kusafisha sitting room pale, usafishe bedroom, manguo. Ehe.
Umemfanyia kazi kama mama venye unaweza fanya kazi zako za nyumba.
Yes.
So ukishamalizana na hiyo kazi unataka kutoka, anakwambia nataka unifanyie kazi ingine, utakubali?
Mm-hmm.
Ukimuuliza kazi ipi, anakwambia mimi niko hivi na hivi, nataka tumalizane, nitakuongeza pesa. Na ukiwa mwepesi, yani hiyo ya kuongeza pesa, uende na yeye kwenye kitanda.
Mm.
So kama utakubali, utakuwa juu yako, na usipokubali tena ni juu yako. Mi mara mingi nimeepuka changamoto kama hizo. So wakati usipokubali, ukikaa kwa mawe, next time akikuja kuchukua mtu, anachukua mtu mwingine. So ambapo anakuchochea kwa hao wengine, anakwambia huyu mama hatajui kazi. Unaona?
Mm.
Lakini kwa sababu wewe mwenyewe unajijua na unajilinda, kwa sababu uko na watoto, inabidi wewe mwenyewe ujilinde, ya ujiheshimu, kwa
Mm. Ujiheshimu pia.
Aha.
sababu sio wote ni wazima.
Mm-hmm.
Unaona?
Mm-hmm.
Lakini mimi nashukuru Mungu kupitia kwa ile. Saa zingine unaweza pata hiyo kazi, mdosi mwingine akuwe mzuri, akulipe pesa zako, mwingine asikulipe. Yaani ile changamoto ni mingi sana. Kwa sababu mpaka saa hizi naendelea kufua nguo. Saa zingine niitwe nisifue, saa zingine niitwe hakuna kazi, urudi, ni hivyo tu. So watoto, kile kidogo kenye napata, watoto wapate kukula ama walale hivyo.
Mm.
Hata saa hizi watoto wamefungua shule, watoto wangu bado hawajaenda shule. Kisa na maana sina mtu wa kunisaidia.
Mm.
Mume wangu alikufa, nina watoto wawili, kijana na msichana. Kijana ni 15 years, msichana ni 12 years. Hawa watoto, kila mtoto ni baba yake, nilizaa na baba yake. Mtoto wangu wa kwanza nilizaa nikiwa shuleni kama niko 17 years.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Huyu mtoto wakati nilimpata, baba yake alimkataa.
Wakati alimkataa, yeah, nilikuwa class 7.
Ulikuwa class 7 hiyo time. Okay. Mhm.
Wakati huyu babake alimkataa, nimeng'ang'ana na huyu mtoto mpaka hadi hii safari vile amefika ako 15 years saizi.
Mm. Mhm. Mhm.
Babake wakati saa ile hiyo harakati tunang'ang'ana, babangu vile aliona juu niko bado mdogo, niko shule na nimezaa mtoto, akafuatilia ili mtu akubali mtoto wake, alikataa.
Mm.
Mpaka kuna barua tukaenda mpaka kwa kufikia kiwango ipimwe damu, but pesa ili hiyo pesa yenye waliitisha hatukuweza kufikia hiyo pesa.
Mhm.
Hii harakati nikalea mtoto wangu. Wakati alifika miezi 9, nimetoroka kwa boma kwenda kutafuta kazi ya nyumba na mtoto.
Mhm. Mhm.
Hiyo wakati nikapata kazi ya nyumba kwa 600 per month ili niishi na mtoto wangu, nijue vile naweza tafutia mtoto sabuni.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kupita hapo hivyo muda si muda, si kama muda mrefu, nikaambiwa baba ya mtoto amekufa.
Mhm. Mhm. Wow.
So mtoto nikilea mtoto alikuwa miezi 9, babake alikufa akiwa miezi 9.
Mhm.
Hajai muona, kesi iko ndani.
Mhm.
So hiyo kesi ikafutiliwa hivyo. Nikakuja hii harakati nikang'ang'ana, nikang'ang'ana, mtoto wangu anaendelea kukua mkubwa, nikapata mzee.
Mhm.
Akanioa kama bibi sasa wa boma.
Mhm.
Wakati nilioleka kutoka hapo hivyo, huyu mzee Mungu alinibariki na mtoto msichana ambaye mwenye sasa anafuata huyu kijana.
Mhm.
Kutoka hapo hivyo, huyu mzee ni mtu mwenye anakunywa pombe, majukumu imekuwa ngumu.
Mhm.
Yaani mtu akikaa ni kukunywa tu pombe. Yaani si kitu yenye unaweza kaa na yeye mezani useme tufanye hii, tufanye, tufanye hii. Ana hiyo wakati akiamka ni pombe. Akipata kitu nzuri ni kuuza kwenda pombe. But nimeng'ang'ana vibarua, vibarua mpaka kutoka hapo hivyo maisha imekuwa ngumu kabisa. Saa watoto imefikia kwenda shule imekuwa ngumu. But kupitia nalimia watu, naenda kulimia watu kwa mashamba, ama ni mtu anichukue nimwendee maji.
Mhm. Mhm.
Lakini kupitia hapo hivyo, so huyu mzee hakuwahi badilika, but nilikuja kuvumilia.
Okay.
Dakika ya mwisho kama niko kwa nyumba, mzee alitoka.
Mm. Mhm.
Akaitiwa na ngo yake akamwambia, we kuja uende ufanye nini? Unisaidie kuchemsha pombe.
Mm.
Wakati mzee wangu aliamka, tulikuwa ushago.
Mkikuwa wapi saa hizo? Okay.
Yeah.
Western
Mali kunaitwa Trans Nzoia.
or Trans Nzoia, okay.
Yeah, Trans Nzoia sehemu za Moi's Bridge.
Uh-huh.
So kutoka hapo hivyo, huyu mzee wangu wakati alienda, ilikuwa ndio siku ya mwisho kuonana na yeye.
Alienda na akaenda kabisa.
Alienda akiendanga kabisa.
Na si ati alifariki ama kitu kama hicho.
So wakati alienda, ango yake alimuita.
Uh-huh.
Kumuita hivyo, wakaenda wakasaidiana kuosha kunini kuchemsha pombe. Cause pombe ilikuwa mingi, wamebeba hiyo pombe, wanabeba na drum kwa punda, wakiweka karibu na Nzoia.
Mhm. Mhm. Mm.
Wachemsha kwa sababu juu ya maji, hiyo inachukua maji mingi.
Mm.
Kufika hapo hivyo wakachemsha pombe kitu masaa 5 hivi, ilikuwa mwezi wa 5, tarehe 20 Jumamosi 2017.
Mhm. Mm.
Kufika hiyo siku, hiyo saa 5, hiyo siku ya Jumamosi saa 5, maskari wakatokea. Unajua huko kwetu nini hiyo mahindi ya nini ya mtoni huwa inakuwa kidogo, inakuwa haraka kushinda hizi za shamba zingine.
Mm. Mhm. Mhm.
So wakati wanaendelea kuchemsha hiyo pombe, maskari wakatokea.
Mhm.
Ango yake kuna mtu akampigia simu akamwalert.
Mm.
Akamwambia toroka, kuna maskari wa pombe wanakuja. Yeye akatoroka akaogelea maji akaenda.
Mhm.
Huyu mzee wangu akaambiwa toroka, akamwambia mimi siendi.
Mm.
Kumbe ni kifo ilikuwa inamuita.
Wow.
Wakati maskari walimfikia,
Mhm.
wakamuuliza shida ni nini, anaanza kujibishana na maskari. Hapo ndio uhai wake uliishia hapo hivyo.
Alipigwa risasi ama nini ili happen?
Hakupigwa risasi.
Eh.
Ili yani wakati alikuwa anapishana na hao maskari, kujaribu, yani askari anamwambia simama, ya asimami, simama, asimami, anajibishana nao na anajifanya ni kama anaenda.
Mm. Mhm. Mm.
So wakati anajaribu kutembea anaenda, hataki kumsikiza huyu serikali. Mwisho huyu askari alichukua fimbo Hii kuni za kuchemsha pombe hizi zinakuanga kubwa, hizi zimepasuliwa nzuri.
Mm. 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 Eh, eh.
Alimgonga hapa.
Wow.
Alimgonga hapa, so kichwa ikapasuka.
Ah.
Kati kichwa ilipasuka, sungusungu ikamshika.
Ilikuwa ishapashwa, ilikuwa iko moto au kuni tu peke yake hivyo?
Ni kuni tu kuni.
Okay.
So alimrusha kwa nguvu, so ikapasua hii ubongo ikatoka.
Ehe.
So wakati ilitoka kaingia kaanguka kwa maji.
Mm.
Kati alianguka kwa maji ile yani ya kujikaza atoke nje, mchanga ikakatika yote ikamrudisha kwa maji. So wakati ilimrudisha kwa maji, kifo yake ikampata hapo hivyo.
Mm.
Alimaliza kwa maji siku 3. Kwa hiyo siku 3 wakamtafuta, wakatafuta huko kwetu kuna mtu kama ameanguka kwa maji amekufia kwa maji. Kuna mtu anakuja anatafuta. Wakati anamtafuta, so wanamtoa, tunamlipa ng'ombe na kondoo na baadhi ya pesa.
Mm.
Ndio sasa yeye mwenyewe ajue vile atatengeneza. Juu sababu mzee wangu ni mtu mwenye alizaliwa mtoto peke yake. Wakampeleka kwenye hospitali, wakampeleka kwa mochari.
Mhm. Mm.
Akatengenezwa mzuri. Wakati alitoka kwa hiyo maji, kila kitu hakuna, yani macho hakuna, pua hakuna, sikio hakuna, mpaka yani vitu zimekula, hizo vitu za maji zimekula hizi viungo vyote vyenye uso. Wakampeleka kwenye mochari, wakamtengeneza mzuri, tukamzika.
Mhm.
Kati tulizika yeye tarehe 27.
Mm.
Ilikuwa tena siku ya Jumamosi, mwezi wa 5 2017.
Wow.
So maisha yake ikakuwa hivyo. Mimi nikabaki sasa, mimi ndio mama, mimi ndio baba.
Watoto wangapi saa hizo?
Niko tu na watoto wawili, sijaongeza mwingine.
Watoto wawili. Eh.
Sasa mimi ndio mama, mimi ndio baba. Maisha imekuwa hard. Saizi hata familia kuniona imekuwa ngumu, sababu wao wanatarajia mimi niwasaidie, lakini yani mimi ndio nawaomba usaidizi.
Mm.
So nakuwa ni kama kikwazo kwa familia, unaona?
Pole sana. Pole sana. Yeah.
So maisha imekuwa hard.
Mm.
Watoto kusoma na imekuwa ngumu. But nile navumilia tu, sababu mtu huwezi tupa watoto wako.
Kweli. Pole sana.
Lazima ung'ang'ane na watoto wako.
Mm. So, tuko naye ndani ya studio zetu asubuhi ya leo katika Survivor Series kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 2:30 hapo au saa 2:20 mpaka mida ya saa 3. Tuko naye Nelima Metrin tukiwa tunazungumzia masaibu ambayo amepitia. So Nelima, hivi sasa unajishughulisha na kazi ya kufua.
Saizi ni kukaa kwa mawe, niongojee kazi ya kufua.
Ehe. Ehe.
Saa zingine upate ama usipate.
Ehe.
Kile kidogo yenye unapata watoto wakule.
Mm.
Na haitoshi, pengine nyumba.
Na katika ile kufua mara nyingi huwa labda ukienda kumfulia mtu kama vile kuna standard charges, kuna pesa fulani ambayo unaitisha ama huwa inategemea na nguo ama inategemea na nyumba?
Huwa inategemea na nyumba ama inategemea na kazi, inategemea na manguo. Na saa zingine sababu umekaa kwa mawe, mtu anakuambia tenda kupea 200.
Okay. Mhm. Okay.
Sababu unapiga hesabu hauna chochote kwa nyumba, pengine mtoto amelala njaa, hauna anything, inabidi uende ufanye hiyo kazi ya 200 ili upate.
Mbili.
Yeah.
Yeah.
Na kwa siku unaweza hata kukosa pia the whole day ukakosa hata kazi.
Mara mingi huwa nakosa. Nikikosa mimi huwa naambia watoto wangu leo sijapata kazi. But kile kenye tutapata ndio tutashukuru. Saa zingine niende nipimishe unga ya 50, wakoroge uji wakunywe. Wakisha kunywa hivi wanalala, juu ni watoto wenye wanani understand. Wanaelewa kama nimepata, mama huwa anatupatia. Na kama hana, mama kweli hana.
Okay.
Yeah.
Na katika haya masaibu ambayo umeyazungumzia pale mapema, kuna siku ambayo labda umeenda kufanya kazi hii na mtu akakulazimisha kabisa lazima iwe hivi iwe hivi?
Alikuwa ni huyo mtu alikuwa lawyer, but haikuwezekana.
Wow. Eh.
Nilisimama kwa miguu miwili nikamkataza.
Eh.
Nakumbuka ilikuwa wakati yenye walikuwa karibia kupiga kura.
Uh-huh.
Hii kura ya yenye imeisha hii last
Ya 20 17. I mean 2022, sorry, 2022.
No, ya 2022 nilikataa.
Yeah.
Wakati nilikataa aliniambia sawa basi nenda, ndakutumia pesa zako, nipe namba yako.
Mm-hmm.
Wakati nilimpea namba hakuwahi tuma pesa. Wakati ukienda kwa gate unaulizwa ni nani unaenda kwake.
Yeah.
So ukisema naenda mahali fulani, akipigiwa simu juu lazima tunaelewa hao wakubwa, lazima ukifika kwa gate upige simu ya
Unapiga simu kwanza, ambiwe ni nani yuko ama nani amekuja kumvisit. Yes. Ehe.
So ukifika hapo hivyo akipigiwa simu anaambia askari huyo mtu simjui.
Wow.
Na ukimpigia simu anakuweka sijui ni blacklist. Ukipiga simu inakwambia
Hawezi.
Amekublock.
ya simu inakwambia mteja unaipigia ya.
A whole lawyer.
So hiyo ilikuwa uchungu sana, ilikuwa uchungu. Nikaenda kwa tena kwa mwingine hivyo hivyo tu, mpaka nilichukia kazi ya kuandikwa, kazi ya kwenda kwa mtu, sababu sina, inabidi nivumilie na niende. Ya
Alright. Kama kuna mtu pale nje labda ako na nafasi ya kazi mahali na labda kama ungependa kusaidia kwa njia moja au nyingine, wanakufikia vipi Mama Nelima?
kazi mi nashukuru naweza fanya, but kikubwa chenye mi naomba Mungu ningepata pesa nifungue kazi yangu mi mwenyewe, kwa sababu nimepitia masaibu mingi. Kuna wakati nimewahi fanya kazi ya kuandikwa, huyo mtu alikatalia pesa yangu mpaka wa leo. Nilimfanyia kazi miaka 2.5, hii kazi tu ya ukilini hapa personally, alikatalia 80,000 yangu.
Wow.
So kutoka hapo roho yangu ilichukia kabisa kuandikwa. But huwa tamania langu natamani ningepata pesa nifungue kazi yangu, ingekuwa mzuri.
Okay. Aha.
At least nijue hii leo nimepata hii, watoto wangu naweza wasaidia na njia hii.
Alright. So kwa wale ambao ungependa kusaidia, nambari ya simu ni ngapi, Nelima?
Namba yangu ya simu ni 0702 302 533. 02 302 533.
0702 302 533.
Yeah.
0702
302 533.
302. Pole pole Mama Nelima, tupate hiyo namba. 307
07 02
07 0702 302 533.
302 533. Yeah.
Asante sana Nelima, all the best. Na bila shaka najua kuna mtu pale nje anaweza kuwa ameguswa kwa njia moja au nyingine. Tajaribu kuangalia angalau ili na wewe uweze kupata ile ambayo umesema nataka kuanzisha biashara aweze kujiendeleza. Sugar, watu ambao wanakuja
Yani mi labda kuongelea tu ni wale ambao huwa tunawaona wale wamama labda wanauza bidhaa pale mjini town, ukitembea wamekaa, wale wamama ambao wako masehemu kama anavyosema kwenye mawe ama nje ya mageti zetu akitafuta vile vibarua vya kufua.
Yes. Yes.
Wengi wao huwa wanataka tu angalau kama ulivyomsikia mama Nelima, angalau apate kitu tu cha kuweza kukimu familia yake, cha kuweza watoto wake angalau nini.
Chaku kabisa. Kabisa.
Usiwachukulie kama advantage jamaa. Inakuwa ni roho mbaya sana wewe ukisikia kama malalamishi yake alivyosema. Mtu mzima, labda wewe ni daktari, wewe ni wakili, wewe ni mtu mwanabiashara na hela zako, unakatalia tu labda kumpatia ile 500 yako.
Ai.
Unamuona tu kama mtu ambaye lazima akuburudishe mambo mengine. Unaona tu kama mtu ambaye utamtumia na usimpatie chochote.
Makosa.
Yeye hata sio kwamba anataka hela ati akajenge gorofa ama anataka hela basi akanunue gari, akanunue pikipiki.
Anataka ya chakula tu ya watoto.
Angalau tu watu akapate chakula. Inakuwa sijui ni roho gani ambayo inakuingia wewe kama binadamu kwamba unakatalia tu kitu kumpatia chake, ama wewe unataka kumtumia. Umemuona kama kitu tena cha lazima kwamba usipofanya hivi na mimi sikupatii hiki. Kuna ile kwamba labda kuna maelewano, mtaongeleana, mtaelewana. Kuna hiyo kwamba watu wanatongozana, yapo pia. Na niko sure hata Nelima anaweza confess kuna mama mafua wengine ambao hauongea na wakaelewana wakafanya yao. Ingawa hatuwezi kushurutisha vitu kama hivyo, lakini isikuwe yani unatumia kama advantage.
Ni lazima, lazima.
Huwa naona mwingine labda kwa mfano hata pale mjini labda mama anauza malimao, unataka kubage. Yani kile tu yeye anataka tu ni angalau watoto wake wapate kitu.
Na hatu bargain kwa masupermarkets, mbona ubargain kwa mama ambaye amekaa pale angalau apate kitu?
Tusaidiane tu, au sio ndugu yangu? Hata kama mama anauza malimao hapo na bargain sana mpaka yani inaleta mambo mengine, makosa makubwa sana hayo. Don't take advantage kwa sababu uko katika nafasi nzuri kuliko yeye. Na nani amesema nini katika na Mungu unajua anafanya mambo kwa wakati wake. Labda ni timing tu hazijaingiana, lakini pia yeye mambo atamfungukia mbele mbele. Nelima Metrin tumekuwa naye hapa ndani ya studio zetu asubuhi ya leo. Nelima, utarudia tena hiyo nambari ya simu kabla sija ku release, angalau uendelee na shughuli nyingine asubuhi ya leo.
Nambari hiyo ameitoa mama, labda kuna yule ambaye labda anaweza msaidia na kibarua ama labda maswala yoyote yale, mwenyewe anasema anataka hata mtaji pengine ya kuanzisha biashara. Kwa hivyo utairudia tena mama Nelima.
Asante. 0702 302 533.
Right.
Thank you very much mami kwa kututembelea, na Mungu ataleta wepesi hapa mbeleni inshallah.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amina sana, tutazidi kuwasiliana pia.
Asante.
Asante sana, imekuwa Survivor Series asubuhi ya leo.